Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi kutoka wilaya ya Longido mkoani Arusha wameelezea adha zinazowakabili katika kupata huduma za afya kwenye hospitali ya wilaya, ikiwa ni pamoja na kulipishwa gharama za matibabu kwa akina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 kinyume na utaratibu. Akitolea ufafanuzi suala hilo, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo amekanusha kuwepo kwa vitendo hivyo na kwamba hakuna malipo kwa akina mama wajawazito na wale watoto walio na umri chini ya miaka 5 katika kupata huduma za matibabu.
Yaani tukienda hospitalini, ukienda na mtoto mdogo ambaye hajafikisha hata mwaka, kama una hela ni lazima urudishwe. Alafu kama anajulikana kwamba hao watoto wadogo anatakiwaga ahudumiwe bure, unaweza kupewa dawa kidogo ili uandikiwe karatasi uende hospitalini ya juu.
Mama akienda na watoto saa ingine wanaandikiwa, alafu baada ya dawa sasa wanaambiwa lipeni. Usipokuwa na pesa utarudi hivyo hivyo na document imeandikwa, itabidi urudi uende kesho hospitali ya dispensary zingine za binafsi.
Kwa kweli hiyo kitu hapana. Watoto wa chini ya umri wa miaka 5 tunawapa huduma kulingana na mwongozo unaosema kwamba watoto chini ya miaka 5 wanapewa huduma bure, wamama wajawazito na wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 65, yani wale wasiojiweza. Madaktari kwa hapa hospitalini tuna daktari bingwa mmoja wa magonjwa ya kina mama na watoto, tupo naye na anatoa huduma hapa. Lakini pia tuna kambi huwa tunafanya kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mount Meru. Yes, nao tunafanya nao mara nyingi tunatoa huduma za matibabu.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam, wakazi wa Mbezi Beach B wametakiwa kuacha kutupa taka ovyo mitaani kwa kuwa taka hizo zinaziba mitaro na kusababisha maji kusambaa barabarani. Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi B Aisha George mara baada ya kukagua athari za mvua katika mtaa huo.
Niwaombe wananchi wetu waache tabia ya kutupa taka kwenye mitaro, kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kutoa taka kwenye mitaro, unakuta wananchi wanatupa taka. Mwisho wa siku taka zinapoziba kwenye mitaro zinasababisha maji kupita juu. Kama mlivyoona, kuna eneo pale tumepita, ni eneo lina zege gumu sana, lakini tunaamini maji yana nguvu kuliko zege. Kwa hiyo unakuta taka zinaziba, matokeo yake zinapita juu ya mabarabara. Wananchi wengine wanakuwa hawana utamaduni wa kusafisha mitaro iliyo mbele yao. Kwa hiyo taka zinapoziba, unakuta maji yanahama kutoka kwenye mitaro na kuingia kwenye mabarabara, yanachimba barabara, lakini mengine yanaenda kuingia kwa wakazi.
Tunasema gharama kulipia takataka ni ndogo kuliko athari ambazo zinatokea. Mathalan, leo umeenda kutupa takataka katika mtaro, badala yake maji yameshindwa kupita katika njia husika, yametafuta njia ya ziada, njia ya ziada ambayo inaenda kuingia ndani kwako. Ndani kwako wewe pengine haupo, umeacha TV iko wazi au umeme uko wazi. Sasa maji yakiingia unapata shoti ya kupungua kwa TV, shoti ya kupata athari ya umeme kwa nyumba nzima. Sio sawa na kulipa shilingi 15,000 au shilingi 10,000 ya takataka. Kwa hiyo niombe wananchi tuwe na utaratibu wa kutupa taka sehemu husika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mlezi wa kituo cha watoto yatima kilichopo mtaa Soweto kata ya Rwanda jijini Mbeya, Aisha Khamis ameangua kilio na kumwaga machozi ya furaha baada ya jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kumsaidia kutatua changamoto ya usajili wa kituo hicho baada ya kukwama kwa zaidi ya miaka 20. Ufumbuzi wa changamoto hiyo umefanywa na jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya wakati wakitoa msaada wa vyakula kwa ajili ya watoto, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya jumuiya hiyo, huku afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mbeya Salum Manjembi akiahidi kushughulikia changamoto zote zinazokabili kituo hicho.
Pia vitu vingi mimi vimenitia faraja katika mwezi huu, lakini pia itakuwa ni msaada mkubwa kutoka kwa watoto. Lakini changamoto ni nyingi. Changamoto kubwa mbili nilizozisema: ukarabati wa jengo na usajili wa kituo. Hii naona ndio changamoto kubwa. Zaidi ya hapo, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo madogo madogo naona yanakwenda vizuri.
Mama huyu kulikuwa bado kuna baadhi ya vigezo vilikuwa vijakamilika, lakini kupitia fursa ya leo tumefika hapa, tumeona na mazingira sio mabaya sana. Kwa hiyo tutaendelea kuja kufanya investigation, tutaanza taratibu za usajili kama nilivyosema awali.
Amesema kwamba yuko tayari kuona hichi kituo kinasajiliwa, ambacho kikweli inasikitisha miaka 20 hakijasajiliwa na wanakifahamu. Na changamoto nyingine kubwa ni chakula.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malik Mansur. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.